Habari za asubuhi mtazamaji, karibu sana katika Kumekucha sehemu ya kwanza ambayo tunaanza na udondozi wa magazeti, kutazama zile taarifa ambazo zimepewa uzito katika magazeti ya siku ya leo. Mimi naitwa Farida Mbilinyi. Katika udondozi wa magazeti yuko mwenzangu Juma Kapalatu. Juma, habari za asubuhi.
Habari za asubuhi nzuri tu Farida.
Ujambo?
Salama, tuko vizuri.
Naona pembeni una maji ya Kilimanjaro, taratibu yanashuka.
Maji yenye viwango vya kimataifa Super Brand Afrika Mashariki. Kwa mambo yalikuwa mazuri nikifanya hivi.
Safi kabisa. Basi baada ya kupiga fundo kidogo, karibu katika udondozi wa magazeti.
Asante sana. Hujambo mtazamaji wa ITV na karibu katika kipindi hiki cha Kumekucha sehemu yetu ya kwanza, udondozi wa magazeti siku ya leo ya Ijumaa, ambapo tunapata fursa kuweza kuangazia yale yaliyojiri katika ukurasa wa mbele na zile habari za michezo na burudani. Kipindi hiki pia kinakwenda mbashara kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Facebook na YouTube kwa anwani ya ITV Tanzania. Nitaanza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa inasema kwamba Jaji Warioba aonya mwelekeo wa siasa. Mbowe naye alia na mwezi wa maombolezo Chadema. Biteko azindua mradi wa umeme unaookoa shilingi bilioni 19 kila mwaka. ACT yatoa mbinu tatu za kumaliza migogoro ya biashara na serikali. Lakini serikali TLS wakutana wajadili katiba mpya. Jamii isiyo chanzo cha kusababisha magonjwa ya afya ya akili. Habari nyingine kubwa inasema kwamba Msuya amdokeza Askofu Malasusa mrithi wa Dr. Sendoro. Na waandishi wa habari wa IPP Media wapenya orodha ya wateule wa tuzo ya EJAT mwaka 2023. Habari picha panamuonyesha naibu waziri mkuu na waziri wa nishati Dr. Doto Biteko kushoto akiweka jiwe la msingi katika mradi wa kufua umeme Mto Malagarasi megawati 49.5 mkoani Kigoma. Kulia ni mkuu wa mkoa wa Kigoma Tobias Andengenye siku ya jana. Gazeti la Nipashe ukurasa wake wa mwanzo. Gazeti la Mwananchi habari kubwa ni maandamano ya Chadema gumzo, wadau wa siasa wataka yasitishwe, vyama vikae mezani, Warioba akumbusha ya kugomea miswada, Lipumba ahofia machafuko, Mbowe aweka msimamo. Dhamana ya Boni Yai yazua mzozo. Habari nyingine kubwa anasema mdau mpya agonga hodi mwendo kasi. Habari kwa ukurasa wa pili gazeti hili la Mwananchi ukurasa wake wa mwanzo siku ya leo. Gazeti la Habari Leo, Rais Samia ataka ubunifu viwanja vya ndege, aagiza watalii wahudumiwe haraka viwanjani. CCM yataka diplomasia yenye tija kiuchumi, habari kwa ukurasa wa 7. Tanzania ya ng'ara usalama mtandaoni, habari kwa ukurasa wa pili. Dr. Biteko atoa agizo umeme wa mafuta, aweka jiwe la msingi mradi wa shilingi bilioni 388 mkoani Kigoma, habari kwa ukurasa wa 7. Lakini Mchengerwa, mgogoro wa Big Fish wananchi uishe. Mbeya wapokea tani 60,000 za mbolea ya ruzuku. Mheshimiwa Jenista Mhagama amesema MCD shusheni gharama za dawa. Habari kwa ukurasa wa pili. Meya wa zamani wa Ubungo kotini kwa taarifa za uongo. Habari kwa ukurasa wa 7 gazeti hili la Habari Leo ukurasa wake wa mwanzo. Gazeti la Uhuru siku ya leo ya Ijumaa, habari kubwa inasema kwamba Cheo amesema kwamba maandamano sio tija sahihi ya kutatua changamoto. Asema yanaweza kuhatarisha usalama wa Watanzania na mali zao. Jaji Warioba akemea wanaotumia majukwaa ya dini kueneza siasa. CCM yasisitiza uhusiano wa kimataifa kuimarisha uchumi na maendeleo ya watu. Habari kwa ukurasa wa 3. Habari nyingine kubwa inasema Dr. Biteko atoa agizo Kigoma kuunganishwa na gridi ya taifa. Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa kumwakilisha Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika mkutano wa kimataifa wa unga. Habari kwa ukurasa wa 3. Habari picha hapa inamuonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akimwapishwa Nenelwa Mwihambi kuwa jaji wa Mahakama Kuu ya Tanzania katika hafla fupi ya uapisho iliyofanyika Ikulu Magogoni jijini Dar es Salaam jana. Asilimia 75 ya Watanzania wanamiliki simu za mkononi. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar yaandika mkakati wa kupunguza umasikini huko Zanzibar. Na habari picha hapa inaonyesha Mheshimiwa Rais akimwapisha Nenelwa. Tuangalie magazeti sasa leo andika lugha ya Kiingereza. Nitaanza na gazeti la The Guardian ukurasa wake wa mwanzo siku hii ya leo. Habari kubwa ni habari gani? Habari kubwa gazeti la The Guardian siku ya leo, mtazamaji wa ITV Super Brand Afrika Mashariki, ni kuhusiana na swala zima la wakongwe au wanasiasa wa zamani wamezungumzia umuhimu wa kurudi kwenye meza ya mazungumzo kutanzua changamoto mbalimbali za kisiasa zinazojitokeza hapa nchini. Lakini pia vile vile NEMC imetaka swala la taka ngumu liendelee kudhibitiwa hapa nchini kwa kutunza na kuhifadhi mazingira. Gazeti la The Guardian ukurasa wake wa mwanzo siku hii ya leo ndio kama inavyoonekana hapa ni kuhusiana na swala zima la wanasiasa wakongwe wametoa ushauri kuhusiana na swala zima la kumaliza migogoro mbalimbali kwenye siasa. Lakini mdau wa Scania ashusha mabasi mawili ya mwendo kasi BRT pale. Imezungumza serikali kuhusiana na swala zima la kuendelea kuimarisha usafiri wa mwendo kasi hapa nchini Tanzania, na basi hilo limeonekana hapa katika picha. Mabasi mawili yametua hapa kama ya mfano yanaonekana hapa. Gazeti la Daily News, habari kubwa ni kuhusiana na swala zima la serikali imesema kwamba itaendelea kuimarisha sekta ya afya na kuleta mapinduzi makubwa hapa nchini. Amezungumza waziri wa afya Mheshimiwa Jenista Mhagama. Lakini CCM imetaka diplomasia ya kuendelea kuimarishwa hapa nchini ili ilete tija kwa Watanzania. Na habari picha panaonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akishuhudia baadhi ya viongozi wa kila kiapo cha maadili mara baada ya kuapishwa jana katika Ikulu Magogoni jijini Dar es Salaam jana. Habari kubwa hapa ni kuhusiana na swala la mapinduzi makubwa katika sekta ya afya nchini Tanzania yanakuja na mengine yameshafanyika. Tuangalie magazeti haya katika zile kurasa mbalimbali, mtazamaji wa ITV Super Brand Afrika Mashariki, habari za michezo na burudani. Magazeti haya yameandika nini leo? Nitaanza na gazeti la Nipashe. Gazeti la Nipashe, habari kubwa ya michezo ni Al Ahli Tripoli wakodi mabaunsa wakitua jijini Dar es Salaam, waogopa kufanyiwa kile walichowafanyia Simba Libya. Fadlu asema haitowasaidia kwa lolote. NMB yachochea moto mchezo wa Yanga na CBE. Hizo ni habari mbili kubwa katika ukurasa wa mwanzo gazeti la Nipashe michezo na burudani siku ya leo. Gazeti la Mwananchi michezo, Gamondi nitatoa ubingwa wa Afrika. Huyu ni kocha mkuu wa timu ya soka ya Yanga amezungumza hayo. Gazeti la Mwananchi michezo na burudani. Gazeti la Habari Leo, Tanzania yang'ara viwango vya FIFA. Ni Tanzania imepanda nafasi ya tatu katika viwango vya ubora wa shirikisho la vyama vya mpira wa miguu duniani FIFA mwezi Septemba mwaka huu. Kwa mujibu wa viwango vya shirikisho hilo lenye dhamana ya kuongoza mpira duniani, Tanzania imepanda kutoka nafasi ya 113 iliyokuwepo mwezi uliopita mpaka nafasi ya 110. Gazeti hili la Habari Leo limeandika hivyo. Soka la ufukweni Misri kundi moja. Lakini Yanga yaongezewa nguvu kuingia makundi, Azam yazinduka. Gazeti la Habari Leo michezo na burudani. Gazeti la Uhuru michezo na burudani, habari kubwa inasema kwamba Simba yaipigia hesabu kali Al Ahly ya Tripoli. Azam yaifumua KMC FC. Lakini habari nyingine kubwa inasema Yanga tambo tupu. Habari kwa ukurasa wa 23 gazeti hili la Uhuru siku hii ya leo, michezo na burudani. Tuangalie gazeti la Mwanaspoti lenyewe linaandika habari mbalimbali za michezo, bila kusahau uchambuzi wa habari hizo kwa kina. Na habari kubwa ukurasa wake wa mwanzo siku ya leo inasema kwamba Mo amshusha Mpanzu usiku, kupewa miwili Simba, Yanga ndo basi tena. Lakini Gamondi atoa msimamo, sasa ataka ubingwa barani Afrika. Ten Hag meno nje, kulikoni tena? Mlandizi Queen hesabu kali WPL. Kagera King Gold ngoja tuone. Lakini katika ligi kuu ya soka Tanzania bara, ratiba ya leo ya Ijumaa ni Tabora United na Fountain Gate. Mechi yetu jana majira saa 10 jioni katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi katika mkoa wa Tabora. Na katika habari za kimataifa, somo Sloti aambiwa ajifunze kutokana na makosa. Kuna mtu amepewa somo hapa na ameambiwa ajifunze kutokana na makosa. Ni ushauri mzuri. Gazeti la Mwanaspoti ukurasa wake wa mwanzo, habari kubwa inatoka Simba, habari kubwa nyingine ya pili inatokea Yanga kama inavyoonekana hapa. Na katika habari za kimataifa kuna mtu amepewa somo huko. Ni somo gani hilo ambao anatakiwa ajifunze nalo? Gazeti la Mwanaspoti michezo na burudani katika anga za kimataifa lina habari hiyo kwa kina. Mtazamaji wa ITV Super Brand Afrika Mashariki, Hayo ndo machache ambayo tumedondoa sisi kati ya mengi ambayo yanapatikana katika magazeti mbalimbali ambayo umepata nafasi kuja hapa Mikocheni jijini Dar es Salaam, au ukipata nakala yako unasoma habari hizo kwa kina kabisa bila kusahau makala mbalimbali ambazo zimesheheni katika magazeti haya siku ya leo nzuri ya Ijumaa ya tarehe 20 mwezi wa 4, mwezi wa 9 mwaka 2024. Farida Mbilinyi.
Ndugu zetu wa Tripoli wana hofu ya bure. Sisi ubaya ubwela utaonekana katika dimba la Mkapa pale, hayo mengine hofu ya kwao.
Dakika 90 ndo zinaongea. Maanake matambo makuu, matambo mengi.
Kabisa.
Mwana mabouncer amekaa nyuma na mbele.
Ehe. Hofu yao tu ubaya ubwela upo pale katika dakika 90 katika dimba la Mkapa juu.
Maanake wanashuka Jumapili pale.
Kabisa.
Mimi naziombea tu kama ninavyosemaga, Yanga na Simba wakifanya vizuri, Tanzania imefanya vizuri.
Asante. Ndio.
Kwa hiyo mcheza kwao atatunzwa.
Manake hao watani mmoja atakuwa Zanzibar eh?
Mmoja atakuwa Zanzibar, mmoja atakuwa hapa kwa Mkapa. Kwa hiyo watafanya vizuri, tunaamini kama nje walifanya, kama kwao walifanya vizuri, hapa watafanya vizuri zaidi.
Kabisa. Kila laheri kwao. Asante sana Juma.
Asante sana.
Mtazamaji, ni mwenzangu Juma Kapalato akihitimisha hivyo udondozi wa magazeti asubuhi hii. Punde tutarejea hapa katika sehemu ya pili Kumekucha Mahojiano. Endelea kubaki nasi.